Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 na ni tarehe ambayo Mheshimiwa Hamis Tale Tale maarufu kama Babu Tale alimpoteza mkewe kipenzi, mama wa watoto wake, namzungumzia Bi Shamsa, ambapo ni tarehe ngumu sana kwa mtu yeyote ambaye anamfahamu Babu Tale na Shamsa walivyokuwa wakipendana, basi utajua ni kwa kiasi gani tarehe hii ikifika au ikikaribia inakuwa ngumu sana kwa Babu Tale, kwa sababu mapenzi waliokuwa nayo yalikuwa ni makubwa sana, pengine hata nashindwa kuyaelezea kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana ni mapenzi mazito Babu Tale na mkewe walikuwa nayo. Sasa Babu Tale, ambapo tukiwa tunaongea hivi, yuko zake jijini Dodoma kwa sababu yeye ni mbunge wa Morogoro vijijini na bunge linaendelea jijini Dodoma. So tunaongea wakati Mheshimiwa Hamis Tale Tale, mheshimiwa mbunge wa Morogoro vijijini, yuko zake bungeni, na akaona si vizuri kama siku itapita bila kuandika chochote kuhusiana na mke wake. Lakini pia amezungumzia au ameandika jinsi gani ni ngumu kwake kutafuta mwenza mwingine, japo watu wanamshauri, lakini wale wanaoshangaa kwa nini anaposti, anasema ndio sehemu pekee ambayo anapunguza machungu yake pindi tu anapomkumbuka mke wake. Na kaandika vitu vingi sana, ujumbe mrefu sana. Wacha nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Babu Tale amepost picha mbili tofauti akiwa na mkewe, picha zote mbili wakiwa yeye na mke wake, alafu picha ya tatu amepost watoto wao wanne na kuandika ujumbe mrefu unaosomeka hivi: Ni miaka 3 sasa tangu utangulie mbele za haki. Hii ni moja ya siku na tarehe ngumu sana kwangu, kiasi kwamba sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Tarehe na siku niliyopoteza furaha ya maisha yangu. Mungu anajua alichoniandalia. Tangu hii siku nimekuwa nalala usingizi wa shida, nimekuwa na hofu na kila kitu cha duniani. Hakika Mungu amenifanya nijione kama kuku mwenye vifaranga anavyoviatamia kuvikinga kwenye mvua. Naam, faraja pekee ulioniachia ni hawa watoto wetu. Kuna watu wanahisi kuwa mapito ninayoyapitia ni mepesi na kunishauri nisahau na nipate mwenza mwingine. Ukweli nawaelewa. Daima namuomba Mungu anijalie mwenza mwenye mapenzi kwa watoto wangu zaidi atavyokuwa na mapenzi juu yangu. Dunia hii ya leo nikikurupuka itakula kwangu. Pia kuna wanaosema kwani lazima uposti? Basi natamani kuwaambia tu, hii ndiyo sehemu inayonipunguzia machungu. Ninapoposti nakuwa nimetoa machungu walau kwa kiasi kidogo. Pia ni somo kwa wengine wenye mapito magumu kama yangu. Endelea kupumzika kwa amani mke wangu Shamsa. Naamini ipo siku tutaonana tena. Yes, Babu Tale akaishia kuandika hivyo. Nimeona watu wengi wamecomment sana kumpa moyo Babu Tale. Kuna huyu anaitwa Chidi wa Smash anasema, ila shehe, uzuri wake dini yako unaijua vizuri tu. Alafu kuna mwingine anasema, anaitwa Mwanunu Isaka anasema, Babu Tale, samahani sana, naomba nikukumbushe kuwa si vizuri kuiposti picha ya mtu aliyetangulia mbele za haki. Acha kumsababishia dhambi. Kama kweli unampenda, kwa nini adhabu zake zitokane na wewe? Kila mtu anaandika anachokijua. Kuna huyu anaitwa The Call Kalol anasema, pole sana brother, naelewa unapitia magumu kiasi gani. Lakini pia Shaban Bende anasema, mheshimiwa, kilichobaki nyuma yake ni dua tu na kuomba kwa Mungu akutunzie watoto na wakue kwenye maadili mema, na kwenye kuoa usikurupuke, maana wanawake wengi wazuri wakiwa nje wakiingia ndani cheche, na kuombea kwa Mungu utakapokuwa tayari akupe mke mwema. So watu wengi wameandika vitu vingi vya kumpa moyo Babu Tale, lakini kikubwa ni kwamba Babu Tale bado anashindwa kuyasahau machungu ya kumpoteza mke wake, lakini pia anaogopa pengine akamuoa mwanamke ambaye labda yeye anaweza asimpende akavumilia, lakini vipi kuhusu watoto? Watoto itakuwaje? Watoto ndo anawaangalia sana, kwa sababu na watoto wanne, wa kike mmoja ambaye ni wa mwisho na watatu wa kiume angalau wakubwa. Je, mwanamke wake atawapenda? Ndo hicho ambacho Babu Tale anahofia. All in all, rest in peace Bi Shamsa, lakini pia tunakuombea heri Babu Tale na watoto wako watunze vyema, lakini pia Mungu akujalie siku moja upate mwenza atakayekupenda na atakayependa watoto wako zaidi kama ambavyo unaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, acha comment yoyote ya kumpa moyo Babu Tale hapo chini, kwa sababu anayoyapitia ni mazito sana. So acha comment yako hapo ya kumfariji. Bye bye.